Je, uko tayari sasa kuupokea wajibu huu kwa kuwa askofu wa kanisa lake Mungu wetu na kuahidi kutimiza wajibu huu ukizingatia ulivyoapa mbele ya Mungu na mbele ya washarika ulipobarikiwa kuwa mchungaji, kama inavyompasa mwangalizi wa kanisa la Mungu wetu, na jinsi utakavyojibu juu yake mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu?
Ndiyo, nakubali. Naweka nadhiri mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu kukubali na kupokea huduma hii ya uaskofu katika kanisa la Mungu. Naahidi siku zote kujiweka mbele ya Mungu ili aniwezeshe kukataa uovu wote, anipe hekima, upole, unyenyekevu na uwezo wa kuliongoza kundi la Bwana katika hali ya utulivu, amani na upendo. Ee Mungu, nisaidie kutimiza wajibu huu wa kuwa askofu katika uweza na nguvu ya jina la Bwana na Mwokozi wangu Yesu Kristo. Amen.
Ninakuingiza kazini rasmi leo, siku ya Bwana ya saba kabla ya Pasaka, tarehe hii ya 11 ya mwezi wa pili ya mwaka huu wa Bwana wa 2024, kuwa mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ameahidi kuwa pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Tunamshukuru sana Mungu ambaye kwa neema yake leo hii mimi Mchungaji Abel na Mchungaji Lareto Niloishije ametupa nafasi ya kumtumikia yeye katika nafasi ya askofu na msaidizi wa askofu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi huu na ushirikiano mahiri, na tumefanya kazi kwa mazingira ya amani kabisa. Na nitataja moja ambalo kweli lilinigusa katika huduma nikiwa msaidizi wa askofu. Katika kusherehekea Jubilee ya miaka 50 ya Dayosisi ya Kaskazini Kati na miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr. Masangwa pamoja na mkuu wa mkoa ndugu yetu Mongella walituongoza vizuri katika kuotesha miti ili kusherehekea Jubilee hiyo, na tuliweza kuotesha miti 300,000 katika eneo hili. Na zoezi hilo ni endelevu. Nimetaja hapa kwa sababu ya kuwashukuru sana na kuthibitisha ushirikiano niliotaja.
Kwa upande wa serikali, serikali kuu, serikali ya mkoa, serikali ya wilaya hii, tunakuahidi ushirikiano. Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake tumeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naendelea kusisitiza kwamba sisi kwa upande wa serikali tutasimama kidete kulinda amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Lakini pia naomba mniruhusu, Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa, nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Askofu Dr. Masangwa aliyekabidhi uongozi wa dayosisi hii ya Kaskazini Kati. Na kama ambavyo tumesikia, yeye alipokea dayosisi katika mazingira tofauti. Hakupata nafasi ya kukabidhiwa na mtangulizi wake Mheshimiwa hayati Askofu Dr. Thomas Laizer. Pamoja na mazingira hayo, kwa msaada wa Mungu, Askofu Masangwa alisimama imara na katika kipindi cha miaka 10 aliendeleza kwa umahiri kazi ya uinjilishaji. Hongera sana Baba Askofu Masangwa, na bila shaka Mungu unayemtumikia atakulipa kwa utumishi wako kama ilivyoandikwa katika kitabu cha kwanza cha Petro sura ile ya 5 aya ya 4 Kwamba na mchungaji mkuu atakapo. Sasa naomba pia kutumia nafasi hii kuwakumbusha waamini wa dayosisi hii na Wakristo wote kuhusu wajibu wetu kwa viongozi wetu wa kiroho. Waraka wa Timotheo unatukumbusha kuwa, na naomba ninukuu, viongozi wa kanisa wanawaongoza watu vizuri wanastahili kupata heshima maradufu, hasa wale wanaofanya bidii katika kuhubiri na kufundisha. Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17. Lakini pia Mtume Paulo anatuasa kwamba watiini viongozi wenu na kushika amri zao. Wao huchunga roho zenu usiku na mchana, na watatoa ripoti ya utumishi wao mbele ya Mungu. Kama mkiwatii, watafanya kazi kwa furaha, la sivyo watazifanya kwa huzuni, na hiyo haitakuwa na faida kwenu. Sasa kama ambavyo mnafahamu, mwaka huu utafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu ni muhimu, maana utatupatia viongozi katika mashina ambako ndiko wananchi wanaishi. Ninawaomba viongozi wote wa dini katika taifa letu kusaidia kutoa hamasa kwa wananchi ili watu wenye uwezo na sifa za uongozi wajitokeze kushiriki katika uchaguzi huu. Sisi upande wa serikali tunaahidi kufanya jitihada kuweka mazingira ya haki na wezeshi ili wananchi waweze kushiriki kuchagua viongozi wanaowataka kwa amani na utulivu. Serikali inajivunia ushirikiano mzuri uliopo kati yake na taasisi za dini ambao umedumu kwa muda mrefu katika nyanja mbalimbali. Na tunatambua sana mchango wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa umahiri katika kutoa huduma na hasa upande wa elimu, afya na maji. Mheshimiwa Baba Askofu, nimepokea ombi lako pamoja na msisitizo wa mkuu wa kanisa, na napenda nitumie jukwaa hili kumwagiza Waziri wa Afya, na bahati nzuri Naibu Waziri wa Afya Dr. Mollel yuko hapa, hili limalizike ndani ya kipindi kifupi iwezekanavyo.